Wakazi wa kijiji cha Namlangwa kata ya Liyowa wilayani Kalambo mkoani Rukwa wameiomba serikali kuwapatia elimu zaidi juu ya ujenzi wa nyumba imara na zenye ubora kutokana na maeneo hayo kukumbwa na adha ya nyumba kuanguka kila mwaka kutokana na mvua ambayo imekuwa ikiambatana na upepo mkali kisha kuharibu makazi yao na kuwasababishia hasara kubwa. Kutoka Rukwa, Baraka Lusajo na taarifa zaidi.
Wakiongea katika nyakati tofauti mara baada ya nyumba 16 kuanguka kisha kusababisha baadhi ya watu kukosa makazi na wengine kujihifadhi kwa majirani, wamesema chanzo ni ukosefu wa elimu ya ujenzi wa nyumba zenye ubora.
Nyumba tunazojenga sio bora. Tunajenga nyumba kwa tope, sio kwa simenti. Alafu nyumba zinakuwa hazina linta. Hivyo basi unakuta mvua inapokuwa inanyesha inakuja na upepo mkali, kimbunga kile ambacho kinakuja kuathiri nyumba ambazo zinafanyaje, unakuta nyumba nyingine zina kreki, zinabomoka ovyo ovyo.
Tunaomba serikali ipate kutusaidia kuhamasisha wananchi ili wanapojenga nyumba wajenge kwa nyumba zinazostahili ubora.
Tukawa tunasikia nani mvua, upepo mkali. Nikasema ngoja nifungue mlango, maana tumeshafunga na mlango, maana mvua ilikuwa inaingia mpaka ndani. Sijafungua hata mlango, nikaona bati hamna, nimeshaondoka.
Mtendaji wa kijiji hicho Juliet Mshewe amesema baadhi ya watu wamekosa makazi na wengine kujihifadhi kwa majirani.
Hivi tuna kikao kwa ajili ya kujua jinsi gani tutawasaidia hao wakazi wetu, na swala hili tushalipeleka mpaka ngazi ya wilaya.
Mkuu wa wilaya hiyo Carolius Misungwi amekiri kutokea kwa tukio hilo na kuwataka wananchi kujenga nyumba bora.
Kuendelea kuwapa elimu wananchi wote kwamba wanapojenga wazingatie ujenzi bora ambao lakini una gharama nafuu. Lazima watumie tofali ya kuchoma na waijenge kwa sementi.
Kutoka hapa katika kijiji cha Namlangwa kilichopo wilaya Kalambo hapa mkoani Rukwa, ambako nyumba zimebomoka kufuatia mvua kubwa iliyokuwa imeambatana na upepo mkali kunyesha katika maeneo haya. Mimi ni Baraka Lusajo, ITV.